Hatimaye MUNALOVE amepata mtoto wa kiume, na kama unakumbuka aliweka video Juska TV ikimwonyesha ni mjamzito na kufurahi kwa kile ambacho Mungu amempatia. Kwa hiyo leo ameshare na sisi picha zikimwonyesha akiwa hospitali na akiwa amembeba mtoto wake. Sasa ameweka picha hizi na kuandika caption ndefu kabisa akimshukuru Mungu kwa kumpatia baraka hii. MUNALOVE ameanza kuandika, asante Yesu kwa kunirudishia zaidi ya kile ulichokichukua. Nikisema nianze kuelezea matendo yako makuu juu yangu, sitamaliza. Walinipiga fimbo nyingi za maumivu, maneno ya kejeli na kila walichoona na stahili. Lakini sikuchoka. Neno langu lilikuwa wakati nalia kwa uchungu ndani, ikiwa mbele zao najikaza, najifanya siumii. Nilikuwa nakuambia kwa uchungu, wewe Yesu, unajua ukweli, unanijua, niponye. Wewe Yesu unaona, naomba tu niponye uchungu huu. Haya maneno leo najivunia. Asante Yesu. Nilikuahidi kuwa ukinipa mtoto yoyote tena, nikakuomba arudi tu kama yule, atafanya kazi yako kwa dini zote, na nitakutangaza kama chizi. Nitasimulia matendo yako makuu bila aibu. Nitajivunia wewe popote, na hata sasa umejibu makubaliano yetu. Asante Yesu. Yesu, kama ulivyonipa na kuomba, unajua kukutangaza wewe ni vita. Namfunika mwanangu kwa damu yako takatifu. Atakayemgusa au kumnenea mabaya akutane na wewe. Mimi siwezi zuia chochote baba yangu. Ile ahadi niliyokuahidi nitafanya hapa hapa. Walionikejeli na kunichapa fimbo za maneno, nitawaonyesha ukuu wako. Najua unaona Yesu, ila ulinzi wako Baba, kwa kuwa sehemu ni hii. Yesu, namkabidhi Testimony mikononi mwako. Yesu, kakumbuke wale wahitaji waliokata tamaa na waliosubiri kwa muda mrefu. Si kama mimi umenipendelea, hapana, bali wajaze imani kama ulivyonijaza, na uwajibu kwa kuwapa uzao au kile wanachoomba na kustahili, ili waone matendo makuu juu yako. Patrick na imani amefurahi. Nisamehe kwa kukulaumu, ni uchungu na maumivu makali. Asante Yesu kwa kunipa baby boy tena. Kwa kuwa maisha yangu na hii baraka imekuja kama majibu ya maombi yangu, basi ataitwa Testimony na jina lingine la Muslim. Nasubiri nitasema. Alafu kwa chini Muna akamaliza kwa kuandika, Yesu akutunze baba yangu Testimony, ukue tufanye kazi ya Bwana na kutabiria baraka, furaha. Huyu Yesu akujaze hekima ya huduma, ukatangaze neno lake. Sasa huu ndio ujumbe ambao MUNALOVE ameandika baada ya kupata mtoto wa kiume ambaye anaitwa Testimony, ndio jina ambalo amempa. Lakini kuna sehemu amesema kwamba anasubiri pia jina jingine la Kiislamu. Ameandika hapa na kusema jina jingine la Muslim nasubiri nitasema. So yawezekana pengine baba wa mtoto ni Muislamu, ndio maana wamempa majina mawili. La kwanza ni Testimony la Christianity, alafu la Muslim amesema anasubiri atasema. So atakuwa na majina mawili kwa mujibu wa mama yake jinsi ambavyo ameandika hapa. Nimeona watu wengi sana wamekuja kumpongeza MUNALOVE kwa kupata mtoto wa kiume. Nimeona komenti ya Sanchoka, Mauasama, Aunty Ezekiel, Dogo Janja, Zamaradi Mketema, Linex na watu kibao wakimpongeza kwa kupata baraka ya mtoto wa kiume. So hongera sana kwa MUNALOVE kwa kupata baraka ya mtoto wa kiume.
Donald Esco Donald Mwamba.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.